Habari ya saizi ndugu zangu. Asante. Mbele yenu ni mtu muhimu sana kutoka huko maabara. Nimefika hapa kuleteni mambo ambayo binadamu wengi duniani wanatakiwa kuyafanya. Katika mambo hayo ndugu zangu, na kuhusieni muje kuwafanyia watoto wenu. Mimi tayari nimeshamaliza kila kitu. Kuna vitu hivi vitatu. Kuna mirathi, kuna kustafu, alafu kuna nini cha mwisho? Wanasema kinaitwa urithi. Sawa? Tukianza na mirathi. Kwenye maisha mirathi ni kitu muhimu sana kuanza kukadiria kabla ya hayajakufikeni. Kwa nini nasema hivi ndugu zangu watu wazima? Mirathi unakuwa unaweka 36, una watoto 48. Katika watoto 48, mmoja wa mwisho amezaliwa leo ana miezi 6. Unachotakiwa kukifanya kabla haujakufa, lazima uandike mirathi. Na mirathi utaoiandika, muandike mtoto aliyokuwa na umri wa miaka 6. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hawa wakubwa wataona shida kumlinda yule mtoto mdogo, watauza mirathi zenyewe zote. Na mirathi haitegemei mpaka wewe ufe. Mirathi inategemea pale unakuwa na nguvu zako, unamwangalia huyu mwanangu kasoma mpaka darasa la 7, lakini huyu mpaka form 1, lakini kuna watoto wengine wanatamaa, lakini yule mdogo huwezi jua. Anaweza kuwa bubu, hawezi kuzungumza, mirathi yako ikaendelea kuishi kwa sababu hana fatua yoyote katika mahakama. Sawa, kabla sijaenda upande wa pili, labda nianze tuulize miaka ambayo mimi nilikuwa tunawahitaji. Samahani mheshimiwa, wewe una miaka mingapi?
Mimi 11.
11. Hili ndio lika lenyewe ninalolitaka. Wewe 11.
11.
Moja mara moja 11, kabila la Ndengereko. Wewe 7.
7.
7 na 11 napata idadi kamili. Wewe? Nikiwauliza wote kwa sababu mko wengi nitakuwa nime take time. Kwa hiyo tukichanganya hii mirathi tunaipata ile yenyewe konki. Tukiachana mirathi twende kwenye kustafu. Kustafu kunategemeana na wewe mwenyewe jinsi gani ulivyotoka huko awali. Mimi hapa nilipo tayari nishastaafu. Kwa sababu kustafu ni neno ambalo ni mtu kuna sehemu aliajiriwa anataka kiinua mgongo. Kuinua mgongo sasa kwenda kufanya kazi ya zege, alafu hujakula unaiba shati lako. Maana ile kazi haitaki kulala hivi hivi ulipo, kwa sababu zege gandi bwana. Zege inatakiwa iishe. Kwa hiyo kustafu inatazamika ulikuwa unafanya kazi wapi. Kustafu inategemea na ulisoma wapi. Ukisoma chuo kikuu unaweza kuja kustafu kazi. Kama haujasoma chuo kikuu huwezi kustafu kazi kwa sababu umeajiriwa wapi? Wewe mwenyewe umeajiriwa wapi? Kwa sababu usome ili serikali ikukopeshe. Ikisha kukukopesha wakutafutie wao kazi ili uwalipe. Ndipo baada ya miaka 55 unatakiwa ustaafu kazi. Ukishakustafu ndio unakuja kutengeneza vitu kinachoitwa urithi. Mmenielewa vizuri? Kwa sababu utakuwa ushafanya kazi, umestaafu, unapokea mafao. Sasa mimi hapa nilipo na miaka 45. Nimesoma shule mpaka sasa hivi sijaajiriwa. Nimekuja kupata kazi sasa hivi miaka 45 hii. Baada ya miaka 45 nimekuja kufanya kazi miaka 400. Katika miaka 400 nikija kustaafu kazi na miaka 20. Sijawahi kupokea milioni 11 ya pamoja. Je, sika kustaafu kazi na mafao yangu sijakufa? Nitakufa na ugonjwa kushtuka. Ha! Mtu anakuwa tayari ameshakufa. Kwa sababu gani? Amepata kipato ambacho, kwa nini msingempa nusu nusu? Huko ni kustafu tu tunazungumzia. Na ukistafu sio mpaka miaka 55. Kustafu sio mpaka miaka 60. Unaweza ukazaliwa au kama hujafanya kazi mpaka kufa kwako. Wewe kwa sababu umezaliwa toka zamani, wewe haujasoma, wewe haujaajiriwa, alafu mnang'ang'ania umestaafu. Ukiangalia Jamhuri ya Tanzania, wengi wa Tanzania tumestaafu. Kiingereza inaita staffing reflections complaint and anvil. Staff ile S, ile SP kwenye staff unapata season. Ile F nyingine inayofuata ya A kabla ya staff kuna kitu kinaitwa T. Ile T unapata season Tanzania. Kweli sasa hivi muongozo wa Tanzania umekuwa mkubwa. Tunaongeza tu miji, tunaongeza mikoa, lakini wafanyaji kazi hakuna. Ukija katika A unapata African. Jinsi gani wa Afrika akili zetu zilivyolala. Asubuhi ukiamka unawaza tutakula nini bila kujua utaenda kufanya nini. Hii inaitwa reflection of relation of good. Yani organization of good templars. Sawa. Ukija katika F ya kwanza unapata feeling. Feeling maana yake ni kile unachokiwaza. Unapokiwaza katika kile unapata F ya kwanza ambayo ni feeling, automatical gears, eflation. Ndio maana ndege ilivyotengenezwa haina gia, ndege na button kwa ajili ya watu wavivu. Ndege ujue haina nini leseni. Ndege unasomea.
Ukipata F ya pili ukamilishe neno staff, unapata football, ambayo football sasa hivi ukiangalia sasa hivi kuna netball, football, tennis ball, organization goal, kila kitu kinakuwa goal, ball, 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 ball. Oh mama, oh baya baya. Hii unapata katika staffing. Tukiacha katika staffing, tunakwenda katika urithi. Katika maisha urithi hapa ndio binadamu wengi tuna failures. Semeni failures.
Failures.
Again, failures.
Failures.
Yaani katika failures ulimi jitahidi uzidi kuukunja, utengeneze kinuta kati kidoti tap kama yule mkuu wa mkoa wa sehemu fulani. Sema failures.
Failures.
Yaani kama umejinyonga vile failures.
Failures.
Yes. Hiyo ndio failures ambayo inakufanyeni nyinyi mshindwe kuferi. Kwa sababu gani? Haujajua ukisha kutaka kuwapa watu urithi wao unafanyaje? Kwa sababu urithi ni a very important issue. The very important issue. Jakaya Mrisho Kikwete ana watoto wanne, lakini anajua jinsi gani ata maintain urithi wake. Sawa? Mheshimiwa Magufuli yupo na watoto wake, wanataka naye urithi kutoka kwa baba yake, sio urithi wa urahisi, no, urithi wa mali anazozichuma. Sawa? Ukimwangalia hata Mkapa na Mama Ana wapo. Huyu Mama Ana sio jina la Mama Ana, ana mtoto, ana Kiarabu wewe, wanataka urithi kupitia wewe. Sijajua viongozi wengine waliopita, lakini hata Nyerere ana watoto wake wako Butiama huko, na sio Buti la Mzungu kwenda kusini mabasi yao huko Butiama. Ile tunatengeneza urithi. Mimi hapa tayari nishakuwa na watoto 36 wanataka urithi, lakini urithi wanataka kupata twangu urithi aina tatu. Kwanza wapate elimu, urithi wa kuwapa, sio pesa. Upate nini? Vyote hivyo hivi. Kijana, nikuulize wewe, kati ya 10,000 na daftari na penseli unaokota nini?
Daftari na penseli.
Wewe, wewe na wewe.
Daftari na penseli. Daftari na penseli.
Daftari na penseli.
Kwa nini usiokote 10,000 ili uende shule?
Hatuna elimu.
Elimu hauna eh? Ya, kwa sababu hata Bakhresa kawaajiri watu ambao wenye elimu, yeye elimu hana, ndio maana kazi yake anafanyiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo niishie hapa kwa kuzungumza kwamba lazima vitu vipute, put your mind, put your of course.
Mine.
Sasa somo langu limekuwa kubwa na hivi vitu huwezi kupata mpaka kwenye chuo kikuu, uende huko Lefledan, China. Vipi mnaona kama mko 50 hivi mna bukubuku hapo jamani, mchange change mnipe, maana mtoto mwenzio mkubwa mkubwa mwenzio bwana eh?
Buku hamna.
Amna bukubuku eh?